Katika kukuza uwekezaji. Tutaendelea kuboresha sera zetu za uchumi wa jumla pamoja na sera za fedha na kuhakikisha viashiria vyote vya uchumi ikiwemo thamani ya sarafu yetu, mfumuko wa bei pamoja na viwango vya riba vinabaki kwenye hali ya utulivu. Sambamba na hilo, hatutokuwa tayari kuvumilia uvivu, uzembe, wizi na ubadhirifu wa mali ya umma au fedha za umma. Aidha, tutachukua hatua madhubuti kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili kuivutia sekta binafsi kushiriki vizuri kwenye shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nilitaka kulizungumza hapa, na hapa nikemee vikali wale walioko kwenye mitandao. Ndugu zangu, dini zetu zinasema na ndiyo kanuni ya maisha. Tunakuja duniani lakini tutaondoka duniani. Na dini zetu zinasema kila nafsi iliyokuja duniani itapatwa na mauti. Lakini kila mauti yana sababu zake. Ndugu zangu, nimekuwa nikiona kwenye mitandao na nadhani wanaofanya hivyo wanajua kwamba hatutaweza kuwapata, wanatumia mifumo hiyo huko mengine ambayo bado hatujawa na uwezo ya kuwatafuta. Lakini niwaambie tutawatafuta. Nimekuwa nikiona kwenye mitandao taarifa za uchonganishi. Taarifa tuliyopewa na madaktari wetu ya kifo cha mpendwa wetu ni kutokana na tatizo la udhaifu wa moyo ambao ameishi nalo kwa takriban miaka 10. Kuna watu wanajitokeza katika mitandao huko, fulani na fulani na fulani wamempa sumu, fulani na fulani na fulani walikuwa wametega kitu hiki. Sasa mimi niwaambie, kama wana taarifa za maana waje tuwasikilize. Vyombo vya upelelezi na uchunguzi vipo, waje tuwasikilize. Short of that, wasimame kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Taarifa wanazozitoa ni za kugonganisha koo na koo, makabila na makabila. Ni hivyo, waache kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Lakini kama wanajizatiti wanafanya hivyo kwa sababu hatutawapata, basi warudi tu kwa Mungu wao wakajiulize kama hili wanalolifanya lina uhalali au lina maana gani. Warudi tu kwa Mungu, kwa sababu nao ni viumbe pia. Warudi kwa Mungu wakajiulize, je, wanayoyafanya ndiyo? Wangeambiwa wao hivyo wangekubali? Kwa hiyo mimi nilikuwa, Mheshimiwa Spika, nitumie jukwaa lako hili kukemea hayo mawili. Uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Hata hivyo, naomba niseme kuwa hakuna uhuru wa kidemokrasia usiolindwa na kusimamiwa na sheria, taratibu na kanuni. Hivyo basi, pamoja na demokrasia na uhuru wa watu, ni waombe wa Tanzania tujidhatiti kufanya shughuli zetu tukizingatia masharti ya sheria za nchi. Hapa vile vile katika kulinda uhuru wa kidemokrasia na kusudia kukutana na viongozi wa vyama vya siasa Tanzania ili kwa pamoja tuweke mwelekeo wa kuendesha shughuli za kisiasa zenye tija na maslahi kwa nchi yetu. Aidha, kwa kuzingatia vigezo na sifa, tutakuza usawa wa kijinsia kwa kuteua wanawake wengi zaidi.
Tutateua wanawake wengi zaidi katika ngazi mbalimbali za uongozi, lakini kama nilivyosema, kuendana na sifa na vigezo.